Katika tukiendelea na muhadhara wetu ni kwamba bahati mbaya Waislamu, watu ambao wanahesabiwa walikuja wakatulia kama wakoloni walikuwa Wajerumani. Kabla ya hapo walikuja wasiokuwa Waislamu, Waportugizi ambao walikuwa Roma, tena wao walikuwa wakali, wanataka kueneza Ukristo kwa nguvu katika nchi hii, lakini bahati wamepambana na mujahidini, wakafukuzwa, wakaenda mpaka Sofala huko Mozambiki. Hasa walipigwa sana hapa Mombasa. Unaona, waliwahi kupigana wenyewe Waislamu wa Mombasa wakisaidiwa na baadhi ya Waislamu kutoka Oman. Na walipofika Kilwa walileta madhara makubwa, lakini pia hawakufaulu. Unaona, waliwahi kuchoma misikiti, kufanyaje, lakini aliyetawala hasa kwa istikrar alikuwa ni Mjerumani. Sasa hawa Wajerumani wamekuja na Waingereza pia walikuja bara Afrika na Wataliano na mataifa mengine ya Kifaransa na nini, wamekuja huku baada ya wao kukutanika katika mkutano mashuhuri unaitwa Berlin Conference, ulifanyika mwaka 1884, wameuita Scramble and Partition of Africa, kupigania na kugawana Afrika. Kwa hiyo Ujerumani kuja huku ilikuwa ni sehemu ya mgao waliopewa na wenzao, walikaa kama ni sahani ya pilau, wewe chukua hiki, chukua hiki, chukua hiki. Kwa hiyo Wajerumani walipewa hii Tanganyika. Walipopewa Tanganyika, kule kwenye moja ya maazimio waliopeana kwamba kila atakayekuja tawala Afrika ahakikishe analinda msalaba, analinda kanisa. Kwa hiyo watatumwa missionaries wa kanisa, nyinyi kama serikali mwatie nguvu. Kwa hiyo walianza kuja misionari kwa lengo la kusema kwamba wanakuja kufanya exploration, kutafuta kuelewa mazingira ya hapa yalivyo, lakini ilikuwa ni utangulizi wa ukoloni, ili wapate kuambia wale mabwana zao kule, watu wao, bwana, Tanganyika kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo kweli wakatawala. Kwa hiyo moja ya kazi walifanya Wajerumani kuanzisha makanisa na kufungua mashule ambayo watakaoingia katika mashule hayo ni hawa Afrika ambao asili yao hawakuwa Wakristo, wengine wakawa hawana dini, wana dini za kimila, wengine Waislamu, lakini lengo kubwa ni kuwabadilisha kuwa Wakristo. Bahati mbaya, katika miji ya mwanzo ambayo imepokea makanisa ni Tanga, Muheza. Kuna kanisa la zamani sana tangu zama za Mjerumani. Na bahati mbaya tena nyingine, Zanzibar pia ilikuwa katika ndio mji wa mwanzo uliopokea makanisa, ukafuatiwa na Bagamoyo. Kwa hiyo moja ya kazi ya Wajerumani walikuja, mbali ya kutawala, kuchukua rasilimali za nchi na kupandikiza itikadi ya Kikristo. Ilipotokea vita kuu sasa, aliposhindwa Mjerumani, unaona ikabidi mbadala iwe ni Mwingereza. Mwingereza katawala miaka 40, kaendeleza lengo lile lile la wazungu kwa ujumla, kuendeleza kanisa. Mwingereza ndo kafanya spidi kubwa, kasaidia makanisa kutoa fedha za serikali ya kikoloni kusaidia makanisa ili wajenge makanisa na wajenge mashule. Ujanja waliotumia katika kuwavuta Waislamu, mashule yale yalikuwa yanatengeneza elimu za kama VETA vile, mambo ya useremala, sijui uashi na nini. Sasa wazee wa Kiswahili wakiona mambo namna ile, wale ambao imani zao dhaifu, wawapeleka watoto wanakwenda kusoma, na mtoto akishajua Kiingereza kashachaguliwa, mara nyingine ndio afisa mkubwa wa polisi. Kwa hiyo waliona kwenda huku ni bora kwa wao, wanapata maslahi, vyeo na nini, lakini kazi yao kubwa ilikuwa kubadilisha watu dini. Sisi tulikuwa na mwalimu wa msingi anaitwa George Othmani, historia yake anaeleza. Sasa mimi nilikuwa Muislamu, lakini nilipokwenda kusoma shule ya kanisa nimeigeuza dini. Na wako wengi hawa, wengine mpaka wamefikia hatua ya. Kwa hiyo huu uadui wa nje umechangia kiasi kubwa, bali mpaka mtawala wa mwanzo aliokuja alisaidia kanisa kwa kiasi kikubwa sana, na ndio leo utakuta mfano kanisa la Kiroma lina nguvu, linashindana na serikali hivi sasa. Na moja ya kazi kubwa walioifanya ya mabadiliko ni kujenga mashule.
Hii nukta nataka kuja nayo kukamilishia muhadhara, malengo ya taasisi juu ya ujenzi wa mashule. Hatusemi twawaiga makanisa, lakini twaiga uhalisia, sababu za nchi hii kuwa imetawaliwa na wasiokuwa Waislamu. Ni ukweli ambao ni mchungu, lakini ukweli na nyinyi mnashuhudia. Wewe nyinyi si mmepitia kwenye mavyuo mbalimbali bwana, angalau wale waliosoma chuo cha Waislamu Morogoro mtajikuta mko wengi, lakini nendeni hata kwenye vyuo vya serikali, vyuo vikuu, muone idadi ya wasiokuwa Waislamu ilivyokuwa kubwa. Tena vile vitengo ambavyo vya masomo ya kisayansi ndio wanakuwa wanaswara wako wengi mno, Waislamu wa kuhesabu kwa vidole. Sasa hili ni jambo endelevu kwa upande wao, kwa maana wana malengo wenyewe, walikuwa na malengo, wanasema mpaka ikifikia huu mwaka 2000 ilikuwa kontinenti la Afrika lote liwe ni msalaba. Mwenyezi Mungu na yake, na Mwenyezi Mungu akajalia akaleta nusra kwa Waislamu kuanza kuamka, kugutuka kwamba du, sisi tukichelewa tutakuja kukandamizwa na kukanyagwa kanyagwa. Ndio ikatokea hii juhudi ya kuasisi mashule ambayo yanawajenga vijana katika misingi sahihi ya dini ili watoke katika kuinusuru dini yao na jamii kwa ujumla. Hili lilikuwa ndio lengo kubwa la kuasisi hivi, kwamba angalau kwa mfumo uliopo hivi sasa nusra itapatikana kwa njia ya kuanzisha mashule na sio kuanzisha madrasa. Nasema haya na kariri, watu wengine wananichukulia tofauti vibaya na kunishambulia kwamba angalia huyu shekhe jitu la dunia sana, taasisi yake ina mashule mengi kuliko madrasa. Kinyume chake, madrasa pia tunazo nyingi, lakini sasa jambo jema halizungumzwi. Wao wanaona kujenga mashule kwetu sisi ni kueneza dunia. Kinyume chake, sisi twasema na nyinyi walimu mashahidi kwamba kuna baadhi yenu mmewahi kufanya kazi katika mashule ambayo sio ya Kiislamu. Mmeona namna gani vijana wetu wanaomaliza masomo wanabeba angalau misingi ya dini yao. Wengine wanatoka mashule yetu, ima ni msingi au sekondari, wametoka mahufadhi wa Qur'an, wanaongea lugha ya Kiarabu, wanajua fiqh, wanajua halali haram, tauhidi wanaijua, mambo ya msingi haya. Ndiyo malengo yetu sisi kutengeneza watu hawa, na ninasema malengo yetu haya baada ya kugundua kwamba kwa kupitia mashule ya serikali hatuwezi kufikia malengo hayo, kwa ile sababu niliyokueleza. Serikali imefanya ujanja, imeweka vipindi vya dini, lakini haikuajiri walimu wa dini. Kwa hiyo mbadala wake ni kuanzisha shule ambazo serikali alhamdulillah imekubali, wanaita seminari, na wanakubali zifundishwe dini humo ndani, pamoja na kwamba tunafanyiwa pressure. Unaona, akija mwalimu mara nyingine shule ya msingi akikuta timetable ya masomo ya dini, sijui kuna fiqh, kuna hadithi, kuna Qur'ani, sijui kuna lugha ya Kiarabu. Mbona mnawachanganya watoto hivi? Yaani mnawasomesha masomo yote haya alafu tena mnawasomesha masomo ya sekula, mtawatia uchao vichaa hawa watoto. Kinyume chake, baada ya kuambiwa kwamba shule zetu zinafanya vizuri na wanapatikana vijana wanafanya vizuri zaidi, na moja ya siri ni wale kuhifadhi vijana Qur'ani, inawafungua nani mishipa yao ya fahamu, wanazidi kuwa maelewa, kwa sababu uhalisia ni huu hivi sasa. Wale vijana wetu waliosoma Qur'ani, waliohifadhi, wanafanya vizuri sana popote wanapokwenda, kwenye hata haya masomo ya nini ya sekula. Mfumo uliopo hivi sasa wa elimu katika nchi yetu, kama watu hawatofanya hii juhudi ya ziada tunaifanya sisi, baada ya miaka 50 Uislamu utasema utakuwa tayari umeshapoteza mwelekeo kabisa. Si rahisi kupata Waislamu kama haitofanyika juhudi hii. Kwa nini? Kwa sababu hebu mniambie, mtoto anaingia kuanzia la kwanza mpaka la 12 hajasikia kala Allah wala kala Rasulullah, unamtaraji vipi huyu? Kaenda chuo kikuu pia cha serikali, hakuna kala Allah kala Rasulullah, unamtaraji vipi huyu kijana?
Ndio maana unakuta trendi ya vijana wengi wa Kiislamu wanamaliza mashule, baadhi yao wamekwenda kufundishwa Qur'ani, kasida kasida, wamegeuka wasanii. Hata yule msanii Haji Manara aliwahi kufanya mashindano ya Qur'ani ya wasanii, tunashangaa kuna wasanii wasomaji wa Qur'ani wazuri sana, kumbe waimbaji pia wazuri sana. Kwa nini? Kwa sababu vile vipaji vyao waliona havina tija katika maisha yao, kwa hiyo wakajiingiza kwenye mabalaa kama haya. Sasa kama kijana hakupata misingi sahihi ya dini, basi mwelekeo wa maadili ya vijana ambao unaona hivi sasa serikali inapiga kelele sana, vijana hawana maadili, mashehe tusaidieni maadili. Misingi iliyowekwa sio sahihi. Kama ingelikuwa serikali nayo ingesaidia, kwa sababu kama inajua kwamba elimu za dini zinaweka watu katika maadili, wangeweza kuwalipa mishahara na walimu wa dini nao kama vile wanavyolipwa hawa. Wanatengeneza jamii ambayo inaharibiwa. Kwa hiyo mtakuta kwamba elimu, mfano hivi sasa mambo yamezidi kwa mabaya, watu wanaona mazuri. Kuna huu msemo kwamba hivi sasa elimu ya msingi ni miaka 10. Siku hizi hakuna tena mtihani wa darasa la 7 mpaka form 4. Wakati wa elimu ya darasa la 7 ndio compulsory, tulikuwa na wasaa wa kupata wanafunzi maahadi zetu hizi, maahadi Imam Shafi na maahadi Abubakar mfano. Kwa wale wazazi wanaopenda watoto wao wasome dini, wakimaliza miaka 7 ya primary wanakuja kujiunga na maahadi. Lakini leo watu hawa tutawapata baada ya mwaka 27, kwa sababu hakuna tena darasa la 7. Watakiwa wewe mpaka darasa la 12, na darasa la 12 aghlabu vijana wanakuwa washafikia umri wa balehe. Unaona? Akifika form 1 tayari ana miaka 15 mpaka anamaliza form 4 labda miaka 19. Sasa huyu mtoto wa miaka 19 ambaye hakupata msingi wa dini, uende ukampeleke chuoni, yani kuna kazi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto wa miaka 19 ana mambo anayafikiria. Kitu cha kwanza afikiria kuoa. Kabla ya kuoa afikiria maisha yake, kwa sababu hawezi kukaa mtegemee baba ana miaka 19. Afikiria kujiendeleza. Sasa uende ukamweke maadi mam nani maadi ya nani ya Donge kule, akae kwa uchache, kwa sababu hakusoma dini, aweza akakaa miaka 3. Halafu aje mutawasita miaka 3, mingapi hiyo? 6. Halafu thanawi miaka 3, 9. Ni kijana gani anaweza kavumilia katika hali kama hii? Kwa hiyo mwelekeo wa mavyuo huko mbele, madarisi hizi unatisha. Sasa ni ipi njia ya kuokoa hii hali? Ni kuasisi mashule ambayo mtoto ataanza kusoma masomo ya msingi ya dini ibtidaia akiwa yuko shuleni, mutawasita akiwa shuleni, na thanawi ikiwezekana yuko shuleni, tayari katoka na msingi wa dini yake, hawezi kuyumba. Na hata akienda chuo kikuu kule, kama amesomea udaktari atakuja kuwa daktari mwenye kujitambua Muislamu, injinia mwenye kujitambua Muislamu. Kwa hiyo ndio maana tumekubali kulaumika. Kuna wenzetu wanatufanyia uadui hawa majadida, kazi yao kwenye mitandao, angalia hawa penda penda sana mambo ya dunia hawa, angalia sisi twasomesha tuna madrasa. Sisi twasema tuna madrasa na tuna mashule. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mahala pa kuwapeleka watoto wetu isipokuwa mashule yetu haya. Hapa ndio watoto wetu watapata kusoma dini yao, watapata kuelekezwa maadili sahihi ya Uislamu. Lakini tukimpeleka shule ya msingi, labda mzazi afanye juhudi binafsi, akitoka yule mtoto shule jioni ampeleke madrasa. Lakini angalia mbinu zinazotumiwa na walimu wa masomo haya mashule ya serikali. Watoto wanaachiwa kurudi majumbani saa 12 jioni, wako hoi, halafu mwambie mtoto aende madrasa. Yaani kisaikolojia ni jambo gumu sana. Sasa limewekwa hivi kwa makusudi, kwa maana baadaye tena mmejichanganya, mmejiachia, basi mmeharibikiwa. Kwa hiyo njia sahihi tunasema kwa Waislamu wote, sio lazima iwe ni maansari. Tukubaliane Waislamu, tuanzisheni mashule haya kila wilaya, bali kila kata ikiwezekana. Tusitaraji tutaletewa pesa za kujengea mashule na serikali. Juhudi zetu takriban mashule yetu yote Ambayo tumejenga sisi katika taasisi ni juhudi zetu wenyewe. Watu wamechangia, wamejenga mashule na alhamdulillah vijana wetu kwa kiasi kikubwa wanafanya vizuri. Mimi binafsi katika wanangu alhamdulillah hivi sasa naye Mu'tasim yuko chuo kikuu cha, ndio imamu mkubwa sasa kachaguliwa. Kwa nini? Katoka hapa tayari amehifadhi Qur'an, katoka hapa tayari anazungumza lugha ya Kiarabu, kwa hiyo ameonekana bora hivi. Na mara nyingine anatoa hutuba watu wasiojua, sasa huyu katoka msikiti gani? Yani hawaamini kama ni mwanafunzi mwenzao wale ambao hawamjui. Unaona, kwa sababu ulezi uliopo si rahisi kuzalisha watu kabla hii, lakini nao kama watazalishwa wengi, nusra itapatikana. Jambo mwisho nasema, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Tutatoa nafasi.